Kwa jina ni James Mungere ambaye nafanya katika kitengo cha Wizara ya Mifugo, Ukulima na Ustawi wa Samaki. Na katika mwaka huu na miaka mingine mitano ambayo inakuja, tuna mradi ambao unafadhiliwa na Shirika la Ulimwengu la Fedha na pia katika gatuzi ndogo na gatuzi kubwa za Laikipia, na maanake ni kusaidia wananchi wakati kwa kujiweza kujimudu wakati kunaingia hali ya utata wa hewa na pia kuongeza mapato. Mradi wa ukuzaji wa mtama sorghum. Kama vile unajua, mtama ni mmea ambao unastahimili sehemu kame, na mtama ni mmea ambao umekuzwa hata katika community za Laikipia kwa muda mrefu, lakini huu ni mtama ule wa kawaida. And one of the things that is good with sorghum is now with the new varieties is high yielding and they don't have much problem with the diseases. But at the same time, they also have enough forage and fodder that can be used for once you harvest, that you can use to feed the livestock.
Na mimi ni memba wa kikundi ya Mwiyogo la Mugia Self Help ambayo kiko na watu 24. Mwezi wa mwaka wa 2019 tukasikia kuna mradi unaitwa wa KCSAP. Tukaanza kujaza proposals walikuwa wanaitisha. Wakati tulianza kujaza proposal, tukaweka proposal kupitia kwa Ministry of Agriculture Laikipia County. Na hii proposal yetu ikaenda hiyo pesa hatukupewa pesa ya cash ati ikakua kwa bank. Tulipewa pesa na ile kitu tulikuwa kukakuwa na mwalimu ambaye anaitwa service provider wa sorghum kutoka Egerton University.
Na we are working close with the Egerton University, who have done research, and they have about 5 varieties that are for malting and also for human and animal feed. And they are also fast growing at the same time. So Egerton University wamepatia hiyo kazi na kushirikiana na serikali ya kaunti na shirika la ulimwengu.
Sasa akatuonyesha manufaa ya kuwa na variety kadhaa hivi ili tujue ni gani inaweza faa hapa kwetu. Kwa KCSAP tumenufaika sana kwa sababu hatukuwa tunatarajia ya kwamba sorghum ingefanya hapa kwetu, lakini vile tunaona hata hii ni mmea ambayo sasa tunaweza kuiweka priority crop, kwa sababu hata ukiangalia area hii kwa round, hata hakuna kitu ingine, hakuna chakula ingine, lakini sorghum ndio tu inaonekana hapa.
Na pia katika hali ya ukame community wengi wanatumia sana, sababu utaweza weka mtama kwa muda mrefu na ni uko na lishe nzuri katika mwili. Na kwa wakati huu tunataka tulete ile mbegu mpya, the new varieties that can be used for malting. They can also be used for food for human and also for livestock.
Kwa hivyo ni kuonyesha tukiingia sana watu wakikuwa katika miradi kama hii na wasome vile vile wanaelezewa, njaa inaweza kuwa imeisha kabisa na pesa ianze kuingia katika mifuko ya wakulima. Tumenufaika ya kwamba hakuna njaa, hakuna mtu ambaye atakuwa na njaa tena kwake kwa boma. Hiyo ndio priority ya kwanza. Priority ya pili, hii chakula ni mingi, hatuwezi maliza. Kwa hivyo soko tunaelekea, na kama ni soko, si ni pesa imeingia tayari.
We also want to use the seed itself to reconstitute and make animal feed at the farm level. This is going to reduce also the cost of feed. As you know, commercial feed is one of the most expensive at the moment in Kenya. And if we are able to produce sorghum and we're able to do on-farm rations in what we call total mixed ration, we are going to reduce the cost of production for animal feed to quite significant levels.
Kwa hivyo sisi hatuoni hasara pahali. Mambo yetu na KCSAP pale wametutoa ni kushukuru, tunashukuru kabisa, na tunashukuru county government ya Laikipia kwa kutuunga mkono. Agriculture Extension Officer tunampatia shukrani kabisa, na tunasema waendelee kutushika.
Again, sorghum is one of the crops sometimes people associate it with the people who are less low income. But now we are trying to say no, that's not the thing. And also mixing it and fortifying maize so that it can be more nutritious. In actual fact, the national government has already taken a step that we want all the flour, whether it is wheat, needs to be fortified so that it can become more nutritious than they are at the moment. And one of the products to be used is sorghum. So we do it in our county, in our homes, but at the same time, we're able to help others reconstitute and make better feed through fortification.